Baada ya miaka mingi ya uvumi na mashabiki kusubiri kwa hamu, hatimaye Rihanna amethibitisha kuwa albamu yake ya 9 ipo njiani. Msanii huyo mwenye umri wa miaka 37 ambaye alianza sanaa yake ya muziki akiwa na miaka 17 hajatoa albamu mpya tangu mwaka 2016 ambapo alipoachia albamu yake ya mwisho iitwayo kwa jina la Anti. Katika mahojiano na Harper's Bazaar, Rihanna amefichua kwamba amekuwa akitafuta mwelekeo sahihi kwa kazi yake mpya, akisikiliza tena albamu yake Anti ili kujua wapi anataka kuelekea na albamu hiyo ya 9 iliyojulikana kwa jina la R9. Hata hivyo, anasisitiza kuwa hakutaka kuachia muziki usiolingana na ukuaji wake wa kisanii. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, lazima kazi yangu ijidhihirishe kuwa na thamani. Siwezi kutoa kitu cha kawaida, alisema Rihanna. Ingawa awali ilisemekana kuwa albamu yake mpya itakuwa na ladha ya Reggae, Rihanna amekanusha dhana hiyo na kusema hana mipaka ya aina yoyote ya muziki kwa sasa. Ameongeza kuwa kwa muda wote aliyokaa mbali na muziki, alitaka kuhakikisha kuwa albamu yake mpya inakuwa na maana kubwa kwa mashabiki wake. Aidha, Rihanna amegusia jinsi safari yake ya muziki ilivyojaa changamoto na hofu ya kushindwa, hasa katika miaka ya mwanzo ya taaluma yake. Licha ya hayo, ameendelea kuwa mmoja ya wasanii wa kike waliouza zaidi katika karne hii, huku mafanikio yake yakiendelea kuonekana kupitia biashara zake kama Fenty Beauty na Savage Fenty. Kwa sasa akiwa mama wa watoto wawili, Rihanna anasema kuwa uzazi umempa mtazamo mpya wa maisha na kazi yake ya muziki. Namnukuu, "Najua muziki wangu mpya hautakuwa wa kawaida au wa kibiashara, lakini utakuwa mahali ambapo ubunifu wangu unastahili kuwa wa sasa," alihitimisha kwa kusema hivyo. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tumekuwekea, usiache kusubscribe, kucomment na kushare ile taarifa ambayo unakuwa umemaliza kuitazama. Hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani.